Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva, nani huyo?
Huyu Cecy.
Cecy eh?
Mm.
Bwana.
Vegas ni Diva kwa sababu mtoka kumwongelea Diva sana kwa okay.
Nimetoka kumwongelea Diva bwana, ndio maana Diva bado liko kichwani. Bali but tuko na Cecy.
Okay. Cecy
Cecy huyu ni mke mdogo wa Lukamba.
Kamba.
Ni binti ambaye hapatani sana na Juma Lokole.
Mm.
Juma Lokole bwana, leo ameweza kumposti huyu Cecy alikuwa na interview bwana.
Ya kweli.
Alikuwa na interview na moja kati ya kituo cha habari hapa nchini Tanzania na alikuwa anazungumza.
Okay.
So akaulizwa kuhusiana na Juma Lokole.
Juma Lokole.
Akaambiwa kwamba hivyo ukitajiwa Juma Lokole wewe kama hapo ulipo kwamba Juma Lokole unafikiria nini kwa haraka haraka?
Mm. Fikiria nini? Yaani ukiamba tu Juma Lokole ni nani?
Juma Lokole ni nani?
Mwelezee Juma Lokole.
Mwelezee Juma Lokole.
Mm.
Anasema kwamba sasa huyu Cecy akaanza kufunguka yale majibu, inaonekana amekuja kumkera bwana Juma Lokole mwenyewe.
Mm. Juma Lokole ya kweli.
So Cecy ameweza kufunguka huku anacheka tu kiroho safi, yani si kwamba labda anamchukia, japokuwa alikuwa anapaswa kumchukia.
Mm. Hana jamu. Mm. Okay.
Mimi ningekuwa mimi ndo Cecy, japokuwa mimi ni mwanaume mtoto wa kiume, ningekuwa ndo Cecy.
Ya. Mm.
Alafu Juma Lokole ndo ananivaa vile, ningekuwa namchukia.
Mm. Mara kwa mara wanakuvaa.
Angeuliza wewe unamchukuliaje Juma Lokole? Ah, mpuzi yule.
Mm.
Mpuzi kabisa yule.
Ingekuwa ni hatari lakini.
Lakini huyu sasa anacheka na ndo mwanamke anapaswa kuwa hivyo.
Mm. Ya kweli.
Ya mwanamke hupaswi kuwa na hasira.
Unakuwa mm. Lakini wanawake wenyewe japokuwa Mungu ana moyo mdogo sana wa kuchukia mtu, kubeba chuki.
Mwanamke anatakiwa kuwa na stara.
Ni wachache sana unajua wenye moyo kama huyu mdada wakina Cecy.
Ndo Cecy sasa.
Yaani kwenye wale wachache naye yumo.
Sasa anasema Cecy anasema kwamba akitajua Juma Lokole kwanza kitu ambacho kinakuja moja kwa moja kwenye akili yake ni jamaa ambaye anatanguliza sana uongo mbele kuliko ukweli.
Mm. Kwamba kitu kabla hajakijua.
Kitu kabla hajakijua yeye kashakipeleka mjini.
Yaani asilimia hana ukweli 100%.
Ndo sasa na mimi hiyo kitu imeniingia kabisa. Unaona kama alipomposti yule nani yule nani Patricia.
Mm. Yule Aika. Okay.
Patricia yule Patricia alipopostiwa na Diamond, Juma Lokole akajua moja au ni wapenzi.
Mm. Mm. Moja kwa moja tayari.
Yaani hata hajui.
Yaani hataki kufanya uchunguzi. Haya Juma Lokole bana.
Kwa hiyo huyu sasa anasema ni mkurupukaji.
Yaani kabla hajachunguza kitu, je, kitu kina ukweli ndani yake? Yaani akisha tu pap na yeye pap. Yaani yeye umeposti picha moja, yeye anaposti 10. Anamsifia, yaani mtoto ni mzuri, mtoto ni nyingi sana.
Unaona siku alipotafuta picha za yule mdada?
Alijitahidi kuposti kila picha.
Tafuta sana.
Kwa maana yake hana uhakika kama je Diamond. Unajua kumbe hata Juma Lokole moja ikagundua kitu kimoja. Juma Lokole hata kule kuongea na Diamond tu ni kazi.
Juma Lokole.
Mm. Yaani Juma Lokole sawa ni mfanyakazi wa pale, lakini kumpigia simu wewe vipi Nasibu? Unaona ni changamoto.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu angekuwa anatoa taarifa ambazo zina usahihi ndani yake. Yaani Juma Lokole ni sawa na mtu yoyote tu mwana udaku akishaona taarifa mpya anaipita nayo hivyo hivyo bila hata kumuuliza mhusika. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini Juma Lokole kwa sababu yuko pale Wasafi na huenda anachokiposti 90% au 95 kinakuwa na ukweli. Lakini kumbe aga anatupoteza. Kumbe na yeye tu akiona tu Simba akafanya kitu fulani na yeye anapiga hivyo hivyo tena, yeye anaongezea. Kwa sababu alianza hiyo siku alianza hadi kumposti, anakuwa anamposti yule nani Mimi Masi, anamposti yule dada, anasema sasa itakuwaje jamani? Kwa hiyo naye hajui.
Unaona hata kama Mimi Masi alivyokurupuka?
Ni Juma Lokole.
Mimi Masi alimsifia.
Juma Lokole sana. Mara si mpole, si ni nini, si
Hakuna koroboi korosho yoyote ambayo itapita katikati ya mwanamke.
aise jamani.
Tari sana. Lakini kumbe sio.
Jamani. Kwa maana
So mwanamke anasema kwamba Juma Lokole ni mtu ambaye kabla hata hajajua ukweli yeye kashapeleka vitu mjini.
Ashaweka mjini.
So anatanguliza uongo mbele kuliko ukweli.
Mm. Baadaye nakuja kujua sasa ukweli, tena nauleta na ukweli tena.
Hapa anauleta tena na wenyewe.
Yaani
Sema sasa kitu kingine ambacho pia amesema ni kwamba Juma Lokole pia ni moja kati ya mtu ambaye ukikutana naye hivi live kwa live mkaongea, ni fresh, mtu mmoja poa na kuchekia fresh.
mnaongea fresh. Mm.
Akishashika tu simu akapost Insta kwake, anasema anaongea mpaka anavuka mipaka.
Akiingia Insta.
Unaona kumbe aka kadada kanasema kanakutana naye, sawa, kanakutana naye wakiongea, fresh kabisa.
Mm. Wanaongea fresh.
Juma Lokole vipi? Safi bwana. Salama.
Mm. Anakuwa mpole.
Salama, salama.
Kwa ndo maana
Akifika Instagram, mkembamba kama nyama.
mwanamke gani huyo? Kwa maana yake unakuta hata zile za Harmonize anavyotaniaga lishikaji yule Harmonize mara si nini kijeba mara kinini mzee Simo, unakuta wakikutana anasema no, mnisamee mimi ni biashara ndugu yangu. Yaani nisamee tu sio kanipiga bure blaza eh. Kwa maana yake ile Harmonize kupiga mabazi wewe. Hamna bana, ni biashara tu.
Kumbe huko akija Insta Kijeba anajifanya kumbe anamudu Harmonize, kumbe hamwezi hata kumumudu. Kama anakuja tu kumtangaza Kijeba huyu.
Kwanza sasa anamaanisha kwamba Juma Lokole akikutana wahusika wenyewe anakuwa mpole kuna
Anakuwa mpole sana sana. Kwa anakuwa ananyenyekea, anaongea kipole sana, lakini akija Insta akichukua simu yake na bado ametulia kwenye kasofa kake. Kijeba na issue gani leo? Kijeba amepigwa chini, ngoma ina trend wiki nzima, Kijeba na neno. Wakutana tu na Harmonize pop, Juma Lokole unaniambia Juma Lokole, amna. Anakuwa mpole sana. Ni hatari mno.
Kwa hiyo Sesi anavyoonekana hana shida.
Ya kabisa.
Hana shida. Sasa baada ya Juma Lokole bwana kusikia hiyo interview, yani Juma Lokole sasa baada ya kusikia hiyo interview kutoka kwa Sesi, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Sesi. Yake. Kutoka kwa Sesi. Yeah. Okay.
Wanasema kwamba Juma, pesa kidogo tu unaanza kuita watu vijuso kweli?
Unaanza kuwadhalilisha watu. Kweli umefikia kule Juma Lokole?
Nasema kwamba kumbe uongea ukweli Juma, alafu ndo shughuli yake umwachie. Ana maana gani huyu? Kumbe abosongea.
Kumbe si alosongea, si alongea.
Sasa kwamba tuko Nigeria jamani, tupumzisheni kwanza, hayo mambo yenu hayo baadaye.
Watu wako kwenye maombolezo.
Tuko Nigeria.
Wanaombea watu.
Sasa kwamba kumekucha kumekucha. Sasa kwamba kijuso kamwite huku, kwamba kamwita huku. Sasa kwamba kwani huyu yupo nchi gani jamani? Huyu mwingine anasema kwamba huyu binti yupo uchi, afu mkufu ndio nguo, au mimi ndio mshamba? Unajua hapo alipokaa sawa,
Yaani hata sielewi hivi ni nguo au ni jinsi kava.
yaani ile nguo yake aliyoivaa sawa imekomea hapa kwenye kifua, imeziba chuchu tu.
Okay. Kwa maana yake huku mgongo uko wazi nini kila kitu.
Kila kitu.
Na mwenyewe imeniwia ngumu sana kuelewa.
Si ustar. Ni ustar. Wewe nyie ubaya watu mliotoka vijijini nyie ndo mnaleta shida mjini.
Imeniwia ngumu sana nikaona unajua kuna nguo zingine zinakuwa zinafanania na mwili. Unazijua lakini kwa sababu wenyewe watu ambao wametoka mikoani huko wanatusumbua sisi. Unajua sasa nikasema dada yuko uchi nini, mbona mwandishi wa habari anafaidi mambo na mimi.
Hamna. Hapa ni kwamba
Lakini baada ya mwisho wa siku amevaa kitop kidogo.
yaani hiki alichokivaa manake mikono zinabaki wazi, anaziba matiti tu.
Okay. Na huku chini kidogo anakuwa zaidi.
Superstar. Yeah. Ukiwa superstar, ila mimi mke wangu siwezi kumruhusu akae.
Da. Nitakuwa je, ukiwa mwanamke ambaye anapenda mambo ya fashion nini nini vitu kama vile.
Namwambia ananifanyia tu fashion mimi tu.
Sasa ndo kazi.
Akitaka kutoka nje anavaa magauni.
Hawezi na yeye hawezi kama unajua siku hizi madada wanakuambia mimi sikavaa vitenge mimi. Vitenge kwa mimi za kina mama siwezi kuvaa vitenge. Kwa anavaa fashion zake.
Tunaachana wanawake wengi.
Hii utaachana nao wangapi? Yaani unajua kitu kibaya duniani sawa? Ukishachana mwanamke labda uhame sehemu ile, la sivyo yule akakuacha vile huyo akagi na wanawake. Yaani unaenda wewe nakwambia hautakata mwezi mzima, mwezi umalizi. Kisha na mke wake wa kwanza. Akaja kaleta mwanamke mwingine akaachana naye. Kwa maana kile mwanamke anakwambia amekutia mkosi fulani hivi. Ukishaachana naye mwanamke ule mtaa ule uko unaishi ndugu yangu, hama na huo mtaa, nenda mtaa mwingine. Uza nyumba. Nenda kwa hata mikoani kabisa kae kule. Lakini ukiwa hapa basi anakaga na wanawake basi mke wa kwanza aliondoka. Sababu kwa nini aliondoka, na yule mwingine atakuwa na wasiwasi na wewe. Umeona?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndapo Mola akijalia. Halo.